Come leo.
I have a surprise for you, Han. Gani hiyo? Naweza kunyoa pussy.
Babe, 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 pole, pole.
Ai, nitasikia dhidhi. All I do, I'll do it nicely. Love Aki.
Kunyoa.
Pole.
Mimi mwenyewe nishi kunyoa fudhi.
Ah, ah, sikudanganyi, ni yeye nadanganya, like nilikuwa nimemdanganya tuta meet, lakini I'm not planning to.
Fanya aje?
I'm not, I will stand kumuona.
Hiyo nyumba naenda kutoa vitambara zako nizirushe nje saa hii.
Babe, pole. Hapana, babe, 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 ngoja, ngoja, ngoja.
Saa hii.
Inamaanisha hata msee mwingine akikuja na mention bwana yake ako busy na de umpee, utampea?
Naweza sema wewe demu yangu amekuwa akiishi kwako. Si pia mimi naweza sema hivyo ama siwezi sema hivyo? Kama ukisema nanyoa bibi yako, huku kwa unajua na exist, mimi sikukuwa najua una exist.
Cheki bro, wacha.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sama. Tangu to meet juzi mi sijakuwa fiti. Hii mambo imekuwa mbaya kwangu na sijui ai, unajua hadi kuna gigs nimepoteza man.
Juu ya nini hasa?
Naambia tu mapromota bana, sitaweza kuingia job. Si unaona tukai, namwambiaje?
Ulikuwa unafaa kwenda kuspin wapi?
Kwa klabu fulani huko LD, but sijaenda. Manze depression inanipiga. Vitu zimekuwa mbaya.
Nilikuletea Mary muongee na yeye na ukakuwa huku unataka ku discuss anything na yeye. Haswa nini nakuuma bro?
Kitu inaniuma ni kudanganywa. Da, mi ni mtu mzuri, lakini ukinidanganya sipendi uongo. Udem tukikaa na yeye wamemwambia tu vizuri, na plus mimi si nilikwambia mimi ni msee nafuata Biblia mbaya. Tukiagree na wewe hakuna kufanya kitu hadi marriage kabisa kuremain iko na get. Mbona sasa alikuwa anidanganya? Unajua ndio issue yangu, mbona alikuwa anidanganya?
Angekwambia ukweli ungemsamea?
Ningeweza kumsamea. Na venye ulinicall ukaniambia umepata Martin, sikuwa sure ni approach aje hii kitu, lakini Mato,
Yeah.
ulijuangaje Mary? Ama Mary mko related aje?
First off, mi na Mary hatuko related, she's not family. Kumjua, Mary met January kwa get together tu ya mabeste fulani. Kachukua namba yake. So during the event nilimwambia, by then nilikuwa na work kwa spa. So nikamwambia what I do, nini nini nini, unajua kujiuza. Juu okay, ilikuwa sort of marketing. So nikamwambia nafanya hizo manicure, pedicure, waxing, kila kitu.
Hebu nipeleke pole pole.
Okay.
Ulimeet huyu dem lini?
January.
January.
Yeah, around tuseme end month, Hapo, around the end of January, yeah, 6.
So tuseme ni kitu 6 months. So how long have you been meeting with her ama interacting with her?
Okay, after we met January, by then nilikuwa nafanya kazi kwa spa. So during my period at the spa tulikutana twice. After that nikaacha job, nilikuwa nafaa kurudi chuo. So after that siwezi kuambia tumekuwa tukikutana nao, lakini ni mara mingi, si moja, si mbili, si tatu.
So bado ni mtoto mdogo.
Mimi bado niko shule mimi.
Umesema ulikuwa unafanya kazi kwa spa.
Yeah.
What exactly were you doing kwa spa?
Okay. Kwa spa, so unaelewa spa setup, kuna manicure, pedicure, facials, hizo ziko up front. So alafu kuna massage, so kuna back rooms, Kuna waxing, back rooms. Pia tuko na tattoo, kuna tummy tucks, tattoo removal. So hizo ilikuwa like a lot of things cooped up in one. So apparently nilikuwa nafanya kazi hapo kwa tattoo na waxing.
Na Mary aliingiliangaje
Okay, so okay, when we met ndo nilimwambia like, so unajua like tu ile mnapiga story, oh, unafanya nini, mimi nafanya hii, mimi nafanya hii.
na job yako? So
So nikamwambia mimi nilikuwa nafanya kazi kwa spa. So ilikuwa like an easy way. Nikapata tu namba yake. After that, so tulianza kuongea, tukaongea, so like unafanya nini kwa spa? So si niko ile ni waxing, mimi hufanya waxing. So what does it entail? Nikamexplainia waxing like ni kushave. So kuna waxing ya miguu unaweza fanyiwa huku miguu, kuna waxing yenye inahitaji some sort of tuseme level privacy ama intimacy sana. So nikamwambia mimi huwa shave, mimi hufanya waxing. So akabook session. Yeah. So since the first session tumekuwa tukikutana, lakini tulikutana only twice when I was working at the spa.
na nikuulize, Mary ulimjua through a friend, si ndio?
Yeah, we met through a friend.
Ukaji advertise, she became your client.
Yeah, sure.
Why did she save you as a family friend? Na nikimuuliza alikuwa ananiambia wewe ni family friend.
Okay, so okay, ukiconnect hizi stories zote venye zimeintertwine. Okay, the main reason anaweza kuwa ananisave as family friend, acha nikwambie, mi tumekutana twice kwa spa, si ndio? The third time tulikutana ilikuwa private session, ilikuwa home by then. So nilikuwa nime left spa.
That is na Mary.
Je,
Yeah, na Mary sasa the third time tukipatana. So ilikuwa like we met at home.
so how many clients, make me understand like a child, how many clients unapeanga private session kwako?
After I left, after nilitoka spa, wale clients wangu niliwa retain juu okay, unajua like waxing ni mse, si mtu hawezi kuja tu akwambie nifanyie waxing, like because ina entail utakuja utatoa vitu utafanya hivi and I love nitakukuguza, unaona? So inahitaji some level of understanding, some level of trust. So naweza sema wase wenye nilikuwa na meet nao kwa spa since I left, like more than half of them bado niko nao as clients. Okay, the difference na Mary ilikuwa okay, after this first session, second session tulikuwa tumeongea like extensively like sana. So by the time tunapatana the third time, sasa ilikuwa like sasa ile unaweza sema unofficial, ile akuji job anakuja home, but ilikuwa anakuja home for waxing, like ilikuwa ikwe waxing. So during the process ya waxing ndo vitu zikakorogika, ikakuwa sasa si no longer waxing. And
So how many times have you been waxing na kwani hizo nywele zinamea haraka aje?
sasa waxing unajua ilifika point yenye si waxing anymore. Okay, waxing ndo the cover up, naweza sema nakuja session ya waxing, so niko like si sawa. But once she comes, unapata alikuwa amekuja probably like 2 weeks ago, so like hakuna changes, hakuna kitu yenye na wax, hakuna changes, hakuna kitu yenye na wax.
Bro, mi sitaki kuumiza. Kitu nataka tu hapa hivi ni ukweli. Sawa.
Na ukweli ndo inakupewa.
Umesema umekuwa ukiongea naye extend, umeongea naye sana. Sawa.
Yeah, extensively.
Haujajua kuna boyfriend, ushijua wazazi wake, anything ama?
Okay, for the time tumekuwa tukiongea, first off mi nilikuwa najua ako single like since the first time tulipatana naye. Since the first time, najua hata ile unaulizanga dem, umekuja peke yako waxing, chali yako hawezi kuleta. Hakuna hata ile hint ya ako job, ako home. Unajua mtu anaweza kwambia ange make kuja, ako job ama anakuanga busy, lakini ako ni ile si nimekuja tu sina. Hakuna like alikuwa like very single, very single to me. Wazazi wake mi najua anakaa kwao. Juu anytime akikuja like she has to leave ndo aende home.
Lazima arudi, hawezi lala, hawezi spend a night out. So lazima arudi home kwa wazazi. Of which na sahii ndo nakuja kujua okay, hakuna wazazi, alikuwa na akitoka kwangu anakuja kwako, akitoka kwako anakuja services huko. Unaona?
Nikuulize, hakuna at no particular point yenye ulisema unaescort tu dem hadi ujue place anaishi?
Yeah, hapana, unajua acha nikwambie mi ni like unajua una book session. Okay, hizi yote ni hizi ni tuseme the that time siku ya kwanza sasa tukipatana home. Tulikuwa una book session maybe 4 hours ama 5 hours. So after 5 hours imeisha, like I have place ingine naweza enda, unapata niko na request ya tattoo msee home. So like najua like ikifika 6 nafaa kutoka. So ni ile umekuja tumemaliza. Hiyo ni the third time sasa on a professional level, of which ilikuwa sort of unprofessional bado. So ilifika tu jioni ako like mimi nafaa kwenda home. Si mimi nakupea tu fare wewe unaenda home. Mimi saa
Client unampea fare?
Eh?
Client unampea fare?
Hapana, by then unaona sasa imekuwa ni the third time. Sasa si amekuja ni ako home. Tukashave, like, mechi ika happen. Sasa si client, si client.
So ulikuwa unampea fare kama nani?
Ulikuwa unampea fare kama nani? Na ni client.
Si arudi home.
Kama nani?
Si arudi home. By then, by that time tumekuwa na yeye session mbili, hajanimentionia kitu ati yako single ama ako na the third time amekuja nimemwax. Si ndio? Obviously hajanilipa. Ama ni si unaona siwezi mlipisha after nimemwax alafu whatever imehappen imehappen alafu nimwambie tena nipe do. So ilikuwa like sort of transactional.
So hii kwako ni biashara.
Eh?
Kukulia watu. Hii kwako ni biashara. Juu umesema hakui kumentionia, so inamaanisha hata msee mwingine akikuja na mention bwanake ako busy na de umpee, utampea?
Unajua sasa hiyo ni different.
Jibu swali yangu.
Hapana, hiyo ni different. Huyu amenimentionia bwana yake. Huyu hajanimentionia hata achana na bwana, hata chali. Hata ule boyfriend, hata ule usikia BFF, ule sijui ule. Yaani ako like yeah. Ni ule mtoto mimi najua akitoka hapa anaenda home. Na akitoka na home alikuwa anasema anafaa kufika home by 8. Madhe hafai kujua nilitoka nini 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 nini. Unaona?
Na hujaitaka kujua madhe anaendaga kwake ni nani?
Mimi sasa kwa kichwa wangu.
Juu
Sasa nitafuatilia madhe wake.
Juu unajua kitu inanibore ni confidence yako.
Aje. Si confidence.
Na nimekuambia ndakupiga vibaya sana.
Unajua the thing is mimi nakuambia ukweli lakini apparently hutaki kenye unataka kusikia ni mimi sikwambii na mimi sikwambii kenye. Mimi nakuambia like facts. Ni like ni facts.
We dem anakuja tu kwako nasema ni client. Unamkula, unampea hadi fare, umlipishi. Hiyo ni biashara gani una run? Unajua umekuwa ukinyoa bibi yangu. Na mbona unamnyoa? Na unamnyoa kama nani?
Sasa unaona wewe sasa wewe ndio unajua mimi ni bibi yako. Mimi sijui ni bibi yako. Unaona? Na pia mimi naweza sema wewe demu yangu amekuwa akiishi kwako. Si pia mimi naweza sema hivyo. Ama siwezi sema hivyo. Kama ukisema nanyoa bibi yako, huko kwa unajua na exist, mimi sikukuwa najua una exist until recently ndo ameshikwa. Of which nimesikia na inaitwa Mato family friend. Mimi si family friend. Shida yako haifai hata kukuwa na mimi. Juu mimi sikukuwa najua. Nilikuwa in darkness, wewe uko in darkness.
Na mbona unaongea vibaya?
Siongei vibaya.
Hii ni kitu umekuwa ukifanya.
Na mimi na take a direct approach, unajua?
No,
Direct approach.
nimekuuliza swali hujanijibu.
Swali gani?
Nimekuuliza client akuje kwako.
Ukasema bwana.
Akasema bwanake ako busy.
Sasa unaona wewe ako na bwana.
Bado utamkula? Jibu tu swali.
Pana, pana, wewe sitamkula. Bibi, huyu ni bibi ya mtu, huyu ni bibi, ni demu ya wenyewe.
So
Huyu dem tumeongea na yeye like tuseme a month plus. In less than a month ama 2 months. January, February. Yeah, tuseme 1.5 months.
umemkula mara ngapi?
Sasa sijui.
Umemkula ama the last time ulipatana naye ilikuwa lini?
The weekend after the holiday. Hii ilikuwa last week. Hiyo Eid Ul Adha ama ilikuwa inaitwa nini? That weekend ndo tumekuwa naye mwisho. Na of which haikuwa hakuna shaving tulifanya. Hakukuwa amekujia shaving. Juu hiyo shaving tuliacha kitambo.
Ilifika point ikakuwa sasa si Shaving ilikuwa like naweza sema ilikuwa like an excuse to see me, unaona?
Shaving mliacha lini? So how many times umemkula?
Mimi sijui, siwezi kuambia.
So ni mara mingi.
Multiple times juu tumepatana multiple times on multiple occasions.
Na umejuana na yeye for 6 months.
Yeah, 6 months.
Na mbona uko na kiburi hivyo?
Si ati niko na kiburi. Mi pia nakuelewa, like place wewe unatoka unasema umekuwa na huyu dem a year plus anaishi kwako, we umejireserve, unangoja marriage yako pilika pilika zake, yako shughuli, unaona?
Mato, nilikuuliza swali.
Yeah.
Unapenda huyo dem? Unapenda Mary?
Na nilikuambia kusema kupenda ni very deep. Si ati nampenda, like okay, I'm into her. Situka una simpendi like ati naweza sema ati napenda huyu dem vile. Ati saa simpendi hivyo juu unaona? Juu pia saa hii kwa kichwa yangu iko like okay, kwa kichwa yangu niko huyu dem ako single. Pia mimi nilikuwa na like na hope.
Intention zako zilikuwa gani kwake?
Na hope. Yeah, I'm getting to that sawa.
What were your intentions? That is.
Nilikuwa na hope like okay, tunasema the situation ilikuwa like situationship, ilikuwa situationship. Lakini okay, with time tu hatujaongea, like hatujaongelea juu tulikuwa tunakutana tu, like tulikuwa tunajua tunakutania nini, so haikuwa like inahitaji ati tuongelee ati ni mpromise ati nitaenda kwa ruracio, sijui nitaenda kuona mama yake. So unaona, of which najua mama yake ni wa around juu like akitoka like saa hii atafika in less than an hour atakuwa ashafika home.
So wewe umekuwa ukijua ni mama yake na
So mimi nilikuwa najua like anatoka home kwao, akuja session, anarudi home.
So kazi yako tu ni kuharibia mademu.
Hakuna situation nyingine niko nayo. Juu since acha nikwambie, juu since nitoke spa, but my clients walikatika like in half. Juu sahii pia niko shule, niko busy, niko shule pia mimi.
Sama. Mimi sioni haja ya kukaa hapa hivi niongee na mtoto mdogo mjinga.
Haya.
Na
Cheki bro, wacha. Kata hiyo kitu director.
Love that you show me. I cannot take it for granted.